Nilishawahi kuwaambia mbu anaponing'ata mara ya tatu namuua.
Wewe ni nani unayezungumza kwa kujiamini katika himaya hii? Acha nikuoneshe ukubwa wangu.
Mkuu, hatujaona mabadiliko yoyote mpaka sasa, na majambo yote tumekukabidhi wewe.
Nimekukabidhi madaraka yote. Jambo dogo kama hili unaniletea mimi? Hivi una akili wewe? Kombo! Mkabidhi.
Tulia, ndio.
Mimi nitalifanya jambo lako, ila usijifungue mpaka siku 7 zipite.
Sawa, nimekuelewa.
Imekuwa kama neema kukutana na wewe. Tangu uingie kwenye kijiji chetu, sio binadamu tu, hata ndege wamependa uwepo wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mzee, mimi nina shida. Naomba unisaidie kama hutojali. Mzee, unaangalia nini?
Hapana, siwezi kukusaidia.
Inaonekana mguu wako ni washari.
Mlizani nitakufa? Mlizani nitakufa? Sasa mkombozi wa kijiji ameshafika.
Mimi nasubiri kuona tu.
Kaa tayari Mbaga. Mimi ndio Mama Mariamu.
Nipo tayari kwa lolote. Uzima wako naona unakudanganya. Sasa subiri tumalizane na huyo unayemuona mkombozi kwako. Alafu utakiona cha mtema kuni.
Mwale yo mwale sakula kaidawa. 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 Mwale sakula kaidawa. Mwale yo mwale sakula kaidawa. Mwale yo mwale sakula kaidawa. Sakula kaidawa. Mwale yo mwale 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 sakula kaidawa. No mjinga na agenda dengela. Mwale yo mwale sakula kaidawa. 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 Mwale yo mwale sakula kaidawa.
Nishakuonya sana, haukutaka kunisikia.